Safi kabisa. Happy new month wana Kenyan Media. Hamjambo popote mlipo, kutoka usimamizi wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, tunakutakia mwezi mwema wenye mafanikio kabisa. Kipindi ambapo mtazamaji wangu, unajua sasa hivi shamra shamra za Krismasi zimeanza. Ukiwa una drive, drive safely. Ukiwa unaelekea nyumbani, tafadhali drive safely while you are sober. Familia yako inakuhitaji. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri katika taifa la Kenya. Maafisa wa polisi kutoka kitengo cha DCI wameweza kusummon mtangazaji wa kituo cha televisheni cha NTV hapa nchini, kituo nambari 1, kwa kuweza kufichua mashambulizi ambayo yaliweza kutekelezwa na bandits upande wa Baringo. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kusababisha maafisa wa polisi kuweza kushambulia kituo cha NTV na kisha kuweza kusummon mtangazaji huyo? Niko hapa kuweza kukufichulia kila kitu. Tafadhali, happy new month. Na unaelewa kwamba kuna yale matamanio ambayo umeweka kwamba uweze kuyatimiza mwezi huu, na kutakia mema kabisa. Mungu akuweze ama Mungu aweze kukufungulia njia uweze kuyatimiza. Na kile ambacho ni kwamba tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, usije ukaninyima subscription. Piga sub, ubonyeze kengele, kisha kuna penye ambapo umekuambia like, tafadhali like, alafu tafadhali na kuomba uweze kuishare ili information hii iweze kuwafikia watu wengi kabisa. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mashabiki zangu wameweza kuniambia kwamba nisibadilishe kuelekea kwa jina ambalo linafahamika kama Eagle Ezra. Ni sasa wacha lisalie Eagle 8. Kipindi ambapo natusemeza tuambie eneo ambalo ulipo. Mtazamaji, watangazaji hapa nchini wameweza kujumuika pamoja na kuweza kukemea kitendo ambacho kimeweza kutekelezwa na maafisa wa polisi wa serikali kwa kuweza kumsummon mtangazaji mmoja hapa nchini wa kituo cha NTV, kituo ambacho kinamilikiwa na kampuni ya Nation Africa, gazeti la Nation, Taifa Leo, mambo kama hayo. Hii ni baada ya mtangazaji huyo kuweza kukava storia fulani hapa nchini ambayo mashambulizi ama maafisa wa polisi waliweza kushambuliwa. Sasa ndio unashangaa maafisa wa polisi wakishambuliwa, hawa polisi ama serikali haitakangi kipindi ambapo maafisa wa polisi wameshambuliwa, wananchi waweze kujuzwa kwamba maafisa wa polisi wameweza kushambuliwa na bandits ama ukipenda majambazi, hasa upande wa Baringo. Wacha nikwambie hivyo mtazamaji wangu, kipindi ambapo hawa maafisa wa polisi wanawahangaisha hawa watangazaji, what about upate kwamba afisa wa polisi ameweza kuumizwa mahali fulani, hana usaidizi wa kuweza kumtoa mahala ambapo ameweza kuumiziwa, achukuliwe mpaka wapi? Kwa hospitali. Alafu ukute mtu ambaye yuko next naye ni mwanahabari wa kituo tajika hapa nchini. Si yule mwanahabari, mtazamaji wangu, atamulika historia ya huyo afisa ambaye ameweza kuumizwa ili habari ile iweze kufikia watu wengi, alafu huyo afisa aweze kupata usaidizi. Sasa wakianza kuhangaisha wakianza kuhangaisha watangazaji, wanadhani kwamba siku moja kuwezi kukapambazuka, alafu wahitaji usaidizi kutoka kwa watangazaji. Tusemezane tu kweli, hauwezi wakahitaji tena usaidizi kutoka kwa watangazaji. Anyway, wacha nikufahamishe hili. Sikiliza hapo hivyo. DCI summons NTV journalist Kenneth Ruto over GSU camp attack story. Unasikia DCI sasa imeweza kumusummon na kuweza kumwambia aweze kufika kwenye kituo cha DCI mara moja, mtangazaji wa kituo cha NTV ambaye anafahamika kama Kenneth Ruto, baada ya kuweza kutangaza historia jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kushambuliwa na watu ambao wanajulikana kama bandits. Sasa huyu mtangazaji alifanya makosa kweli? Wacha nikuulize mtazamaji wangu, mtangazaji kazi yake ni gani? Kama wewe unaelewa mtangazaji kazi yake ni gani? Ingekuwa ni vizuri uweze kunieleza hapo chini kipindi ambapo naendelea kukufahamisha. Kenneth Ruto, a journalist attached to NTV, is at Kabarnet Police Station to record a statement over the broadcaster's coverage of a security story in the region. A member of consortium of journalists in the region confirmed to KenyaNews.com that the group stormed the station seeking answers over the decision by the Directorate of Criminal Investigation DCI to summon the journalist. The scribes argued that the summon was an act of intimidation by the police against the journalist who covers the cases of insecurity. Unajua kila watangazaji hapa nchini, mtazamaji wangu, wako na kitengo chao kulingana na jinsi ambavyo waliweza kusoma kule chuo kikuu ama kulingana na jinsi ambavyo kampuni ambayo imeweza kumwajiri imeweza kumpanga kazi. Kuna wale watangazaji ambao wanadili na mambo na politics, kuna wale watangazaji ambao wanadili na mambo na uchumi, yani economic. Kuna wale ambao wanadili na mambo na insecurity. Umeweza kusikia mtazamaji wangu. Sasa huyu mtangazaji wa NTV ambaye anafahamika kama Kenneth Ruto, yeye anatangaza masuala na insecurity. Kuna story fulani ambapo aliweza kuitoa juzi kuhusiana na jinsi ambavyo afisa wa kambi ya GSU waliweza kushambuliwa. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa kituo cha NTV kimeweza kuingiwa na uoga baada ya DCI kuweza kusummon mwenzao. Unasikia kwamba huyu Kenneth aliweza kuitishwa mara moja aweze kufika kwenye kituo cha Kabarnet aweze kuandikisha taarifa, mbona aliweza kutoa ile historia. Unanielewa mtazamaji wangu? Vile vile watangazaji kutoka upande wa Baringo wameweza kufika kwenye kituo cha DCI kwa wingi kabisa. Regardless ni kutoka kwa kituo kipi, whether Citizen, NTV, KT, K24, wakitaka majibu mbona mwenzao ameweza kukamatwa. Kumbuka kwamba hawa watangazaji huwa wako na chama cha watangazaji, kila jioni huwa wanashare, kesho utakuwa wapi, wewe utakuwa wapi. So ndio wameweza kufika kwa kituo wakitaka majibu, mbona mwenzao ameweza kukamatwa. We got to the police station demanding the reason for the summon but the DCI bosses refused to tell us, the journalist told this writer. Unasikia huyo mtangazaji aliweza kufika kwenye kituo cha polisi kutaka kujua mbona ameweza kuitwa mara moja, lakini unasikia kwamba DCI officer akakataa kabisa kuwaambia mbona wameweza kumuita. He is inside the police station but we are still outside. We wanted to leave the station but he, Ruto, was told to stay within the police building and they locked the door, although he has his phone and we can communicate. Unasikia aliweza kufungiwa ndani ya kituo cha polisi, lakini aliweza kuachiwa simu wakaweza wakazungumza. This is violation of journalists' rights. Sijui MCSK wanasikia haya. Huh? This is violation of journalists' rights. Watangazaji wanapaswa kuweza kutangaza chochote kile ambacho wameweza kuona ili Wakenya waweze kupata kile ambacho kinaendelea nchini Kenya. Bila ya watangazaji haungejua, maybe bila ya mimi haungejua kwamba huyu mtangazaji ameweza kufanywa nini, ameweza kukamatwa na kuchukuliwa kwenye kituo cha DCI. So watangazaji wanafaa kuheshimiwa. Kenyans.co.ke understands that Ruto is awaiting National Media Group to send a lawyer before recording a statement. The reporter was accused of reporting one recent attack on a general service unit camp in Kapindasam, Baringo County by armed bandits. Kitu ambacho nimeweza kukuambia, hata maafisa wa polisi, let me tell you the truth, hata maafisa wa polisi, kwanza si maafisa wa polisi, maafisa wa polisi kutoka kitengo cha GSU wamelemewa na bandits upande wa wapi? Wa Baringo. Sasa huyu mtangazaji kuripoti tu kwamba huo kikosi cha GSU wameweza kushambuliwa na bandits, eti hicho sasa ndicho kinamfanya aweze kufanya nini? Aweze kukamatwa na maafisa wa polisi. Kenya tunaelekea wapi? So does it mean that there is no freedom of communication in Kenya? Let's say the truth. Does it mean that there is no any freedom of communication in this country? Tuambiane tu kweli, mtazamaji wangu. Kumaanisha hii Kenya yetu hatuwezi tukazungumza tuweze kuwafahamisha Wakenya kile ambacho kinaendelea. Ndio nauliza mtazamaji wangu. This incident has raised concerns about the safety and security of journalists in Baringo. The Baringo Journalist Association has called on the DCI to explain why Ruto has been summoned and to ensure that his rights are protected. Unasikia mpaka watangazaji ambao wako upande wa Baringo ambao wanatujuza kila kitu ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya, jinsi ambavyo wale mabandits wanaendeleza ushambulizi pale, mpaka wameweza kuogopa hata kuripoti kwa sababu mwenzao ameweza kukamatwa. Civil societies has also condemned the summons, saying that it is clear attempt to silence the media and prevent them from reporting on the important issues. Unasikia hata watetezi wa haki za kibinadamu wameweza kugombana wakisema kwamba hii ni njia moja ya kutaka kuwatishia wanahabari wasije wakaripoti maswala nyeti katika taifa la Kenya. Unanielewa? Kwa sababu hili ni swala nyeti ambalo unapaswa kuweza kulijua ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya. Lakini sasa unasikia kwamba ameweza kukatazwa. The consortium says that the summon has increased the level of fear among journalists posted in Baringo to cover the fight against bandits, including a recent attack that claimed the life of a 13-year-old candidate who was set to sit this year's national exams. Unajua katika yale mashambulizi ambayo yanaendelea upande wa Baringo, kati ya mabandits pamoja na maafisa wa kitengo cha GSU, kuna mtoto mmoja kwa bahati mbaya aliweza kugongwa risasi na akaweza kufariki, na yule mtoto ni mtahiniwa wa mwaka huu mwaka 2023 katika mitihani ya kitaifa ya darasa la 8, na alikuwa anaendelea na mitihani yake. Ni unajua wanahabari kazi yao ni kuripoti. Sasa hata wale wanahabari ambao waliweza kuripoti kisa cha yule mtoto ambaye aliweza kuuawa wameanza kuogopa kwa sababu ni kana kwamba wanatishiwa wasije wakaripoti masuala nyeti katika taifa la Kenya. Our sources indicated that the bone of the contention emanated from a claim that the attack lasted for 6 hours, which the service has refuted. On Tuesday, October 24th, it was widely reported that the incident, which involved an exchange of fire, started at 10 a.m. Unasikia mpaka hao maafisa wa polisi wanashambuliana na bandits for almost 6 hours. Mpaka maafisa wa polisi wanalemewa, wengine wanashambuliwa. Alafu mimi nataka kukosoa serikali. Kama Baringo peke yake mabandits wameweza kushinda serikali, alafu serikali inataka kutuma watoto wa watu kuelekea Haiti. Kama bandits wa hapa nchini wameweza kushinda serikali, what about wale watu ambao wako katika taifa la Haiti wenye hao maafisa wa polisi wanahitajika kwenda kupigana nao? Kwanza hata si kitengo cha GSU, ni polisi hao wadogo. That is now kuweka maisha ya watu hatarini. The reports further indicated that the cattle wrestlers also surrounded the neighboring Kabindasam Primary School. The attacks were also confirmed by police in Baringo and local administration officers, including Arebo Location Chief William Koech. Unasikia mtazamaji wangu, mashambulizi haya ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi upande wa Baringo yameweza kushinda GSU. Alafu GSU wakishambuliwa hawataki kabisa ripoti hizo ziweze kutolewa, angalau watu wajue kwamba upande wa Baringo hakuna usalama. Lakini mwanahabari akienda kuripoti kisa kama hicho, wanafanya nini? Serikali inalalama. Alafu wanahabari wakianza kumulika masuala mengine, wanaacha masuala ya serikali. Mara unaanza kusikia serikali, oh, sijui wanahabari wanatuonea, sisi hawatupei coverage. How do you wish to be given a coverage when you don't respect the rights of journalists? Even the other day, I saw Chemutai Goin of Citizen being harassed when this King, King Charles III from United Kingdom arrived in Kenya. They were refused to cover the event where King Charles III was commemorating, I think he was commemorating something. Kuna kitu ambacho alikuwa kwenye makumbusho. Wakaweza kunyimwa nafasi ya kucover, wakafukuzwa. Just imagine journalist mwenye anapaswa kuweza kuwajuza Wakenya kitu ambacho kinaendelea anafukuzwa. Alafu upande mwingine wengine wanakamatwa. Where are we heading as a country?
These people cannot treat us like this, and this is our country. Utarekodi hizo maneno.
This level of harassment.
Mtazamaji, what are your views from this story of Kenneth Ruto from NTV TV News has been summoned by the DCI because of airing an attack of GSU camp in Baringo? Je, wazo lako ni lipi? Sema nasi. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nimeweza kukasirika kwa sababu this is violation of journalists' rights in Kenya. Kazi ya watangazaji ni gani, mtazamaji wangu? Nakuuliza tu, kazi ya watangazaji ni gani? Tusemezane tu kweli. Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Je, yaweza ikawa kwamba serikali inalipisha kisasi kuelekea kwa kituo cha NTV kwa sababu serikali imekuwa ikilalama kwamba kampuni ya Nation Media Group imekuwa ikifichua siri kubwa za serikali. Maybe serikali imeweza kutumia hela zao vibaya, mambo kama hayo. Sema nasi. Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.